Najua mlisikia uchungu kwa sababu nimewasikiza, siwezi sema sijasikia vile mnasema. Mimi naishi huku, lakini hiyo uchungu isikuwe ndio inatutenganisha miaka 20 ambayo inakuja. Mimi ndio nimesema nijitolee, hata kama sikukuweko. Mimi ni county government, county government haikukuweko, sisi tulikuwa tu huku mashinani, maneno ilikuwa kule bunge, si ndio? Lakini mi nasema kama mlikosoa sana, kwa sababu mimi niko kwa hii serikali, basi collective responsibility, wacha niseme pole sana, pokeeni pole zangu. Kwa hivyo msikaseme ati sisi hatusikii shida zenu. Nataka mjue mimi kama gavana Waiguru nasikia. Mimi nimeelewa vile unasema, nimeelewa uchungu, nimeelewa zile shida mumesema mumekuwa nazo kwa sababu yetu. Wacha nianze kusema kwanza, poleni sana. Mumepokea pole zangu kwa niaba ya serikali. Wacha nianze hapo, kisha niwaambie hiyo uchungu ama kukosewa usifanye tujitenganishe na jamii zile zingine zote za Kenya, sisi tujipate kwa matata miaka 20 ambayo inakuja. Hivyo tu ndivyo nasema, si ndio? Kwa sababu mimi kuna kile najua pale kwa serikali. Mnaweza shinda mkiruka hapa mkisema vile mnasema, lakini kutoa serikali si kazi rahisi. Kibaki walijaribu, mnakumbuka 2007 mpaka akaapishwa usiku. Mnakumbuka akiapishwa usiku, mkutano mdogo kushinda huyu, mnakumbuka walimtoa. Haya, Uhuru ya kwanza tulihesabu tukahesabu, ilienda mpaka Supreme Court. Mnakumbuka recounting ya pili ya Uhuru, kama mnakumbuka ya Uhuru ya pili, tulirudia tukarudi kwa ballot. Waliweza, waliweza. Kuna jambo ambalo tunajua. Kwa hivyo wale ambao hawataki kusikia, wacha niseme tu.